Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na sisi ndio vijana, sawa? Tuhakikishe tunakuwa na wivu na amani yetu. Tunakuwa na nini jamani? Mtu yoyote mwingine asikuingizie mambo ambayo yatasababisha amani yetu iharibike. Ili na sisi itakuwa na maana sasa inakuwa na ile polisi jamii jogging. Sawa? Watu ambao wana wivu na nini? Na amani yao.
Tunatiki hatutiki, no reform no election. Sisi jeshi la polisi kauli tunachukulia na tunazifuatilia kwa karibu sana. Ukisema no reform no election based on what? Mimi ni msimamizi wa sheria. Mimi siendi kwa mambo ya mtaani. Ukisema kwamba hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi, mimi nakuuliza kwa sheria gani? Yaani ili iwe hivyo kwa sheria gani? Ili iwe hivyo kwa sheria gani? Ukishindwa kunieleza kwa sheria gani, mimi siwezi kukupa fursa ukafanya hicho unachokipanga na kukunyima ile, maana yake ndio jukumu langu. Mimi nitasimamia sheria kwamba wewe unataka kufanya nini, kwa kitu gani.
Kwa hawa hawa wachochezi ni wataarifu, jeshi letu la polisi ni jeshi imara sana, wasitikise kiberiti. Kama waliwahi kutikisa wakaguswa kule nyuma, wasiende hatua nyingine. Huku wanakoshawishi kwenda ni sehemu mbaya sana. Kwa hiyo ninawaonya wasijaribu tena kuendelea kufanya ushawishi na uchochezi huo. Uchochezi wanaofanya, uhaini wanaoplani, wote ni makosa ya jinai. Jeshi la polisi halitakaa kimya na kuwavumilia. Kama walidhani tuko kimya, basi tutakwenda kuwaonyesha hatuko kimya kwa yeyote atakayevunja sheria za nchi.
Mimi watu wananisema sometimes Mange anataka maandamano kwa sababu anataka nani, Mange anataka machafuko, but they're wrong. Sometimes silali usiku nafikiria options zozote zingine, yeah, za Watanzania kupata katiba mpya, kupata uchaguzi wa haki bila watu kuandamana. I think option nyingine ni ipi iliyobaki ambayo tunaweza tukapata uchaguzi wa haki? Option ambayo itafanya wewe uachie nchi, option ambayo itafanya wewe uachie nchi kwa amani bila machafuko. Mimi najaribu kufikiria kila siku, sijui wengine wana, lakini sasa sioni option nyingine ni kitu gani. Trust me, Samia, hakuna Mtanzania anataka kuleta machafuko kwenye nchi yake. Hakuna Mtanzania anayetaka kuandamana. Ni wewe unatulazimisha, ni wewe unatuforce. Hatutaki kuandamana, hatutaki kuleta machafuko, lakini tufanyeje? Tufanyeje? Tukuache wewe na mafisadi wenzio muendelee kuinyonya nchi huku wananchi wanapata shida, huku wananchi wanaishi kimaskini.
Mimi naunga mkono maandamano, lakini wanaohamasisha maandamano waje watuongoze. Yaani Mange Kimambi, tunakuomba uje utuongoze, tukufuate. Usituhamasishe tu ukiwa nje, unatutelekeza. Njoo Mange, tangulia mbele, mimi niko nyuma yako. Yaani mimi nitakuwa nyuma kabisa, hapo nyuma yako, hapo pembeni. Uje. Usituhamasishe ukiwa mbali, njoo na wewe.
Samia ulisema uongozi wa nyonge, umejua umekosea, umeenda Kasulu uko kwetu unaambia kwamba mnyonge mimi sijui msininyonge. We malaya mchafu, hatukutaki. Wewe unaongoza matajiri, mabwana zako, kumara mama yako. Sasa hivi tena unarudi kwa wanyonge ambao umesema huongozi wanyonge. Malaya mbovu wewe, kuma nyoko we Samia. Acha usilifanye hii taifa kama vile takataka ya shangazi yako. Umeshasema uongozi wa nyonge, umeenda Kasulu, uliambiwa kabisa umekosea, taifa ni la wanyonge hili, ambapo nakwambia akili ya kuambiwa changanya na yako malaya kumanyoko, toka Ikulu hatukutaki. Si umesema uongozi wa nyonge? Kasulu handababwira nti uona mavyi simu muchagule wala himugende kubiki vyake, msiende kwenye mikutano yake huyo malaya mbovu Samia.
Anatakiwa kutoka Ikulu haraka iwezekanavyo. Kwanza kamuua Magufuli, malaya mchafu. Uongozi wa nyonge unasemaje eti leo mimi mnyonge, wanyonge wenza wewe kumanyoko. Unajua kabisa ulihara. Ukaja kujisafisha safisha kwa kuambia bwana umehara, unaongoza wanyonge Tanzania bado. Matajiri ndio unawaongoza, malaya wenzako wanaokutoba na kukufia wewe Samia na wanaosagana na wewe. Kumanyoko, malaya mbovu. Kwenda. Unaahidi mataa kwamba ukichaguliwa utaweka mataa barabarani. Tumezaliwa tunasikia hayo hayo. Tumekuwa tunasikia hayo hayo. Tumezaliwa mnaongea mambo ya barabara, mambo ya umeme, mambo ya barabara, mambo ya hospitali, mambo ya shule, miaka yote. Na nani wa kukuchagulia we Kilanza? Samia. Nani wa kukuchagua Kilanza? Tumewachoka jamani. Tarehe 29, tarehe 29 mwezi ujao, mwezi wa 10, barabarani tukakiwashe. Huyo mwanamke hatutaki kumsikia hata kumuona. Tafadhalini sana, bila uoga barabaranini, tufukuze, tutoe serikalini madarakani. Sawa penzi wangu, nawapenda sana sana sana. Mmeona watu wenzetu wamewatoa madarakani, yule aliyefungwa wamemtoa jela, wamebomoa jela, wamemtoa, na ndio anataka awe rais wao. Kwa hiyo sisi tunayemtaka ni Tundu Lissu. Lissu ndio tunayemtaka, sio wewe Samia na grupu lako la mauaji. Shetani mkubwa wewe. Nawapendeni sana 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 wapenzi wangu, King and Queens, endeleeni kusupport, endeleeni kufollow, mwambie mwenzio, mwambie mwenzake Rachel amekiwasha. Follow kwa wa Brazil, kafungwa miaka 20 jela, rais mstaafu. Yani I can't wait ambapo Jakaya atakapokuwa na nyongwa hadharani yeye na Samia na hawa wastaafu wote wa bunge. Yani I can't wait. Maana wamekula uchumi na mauaji waliofanya na watoto wao. Yani I can't wait kwa kweli. Umeona nani? Sehemu nyingine hapo kimeumana. Mapolisi mpaka wameomba msamaha, wanapiga magoti kama vitoto vidogo. Tanzania tunawajia jamani, tarehe 29 mwezi wa 10, barabarani, barabarani. Tunahitaji uhuru na haki kwa kila Mtanzania. Nawapendeni sana sana sana. Lakini Kikwete kama unanyongwa wewe na Samia, mimi ndo nitakuwa nawatoa roho. Yaani nawaingiza kamba nganga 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 kumanyoko zenu. Shetani wakubwa nyinyi. Na wastaafu wote nyewe wabunge, mkae mkae, mnajua tunawaijia.
Vijana tuweni makini sana sasa hivi, wakati wa uchaguzi, kampeni zimepamba moto, lakini vyama vya siasa naona kauli zao ni uvunjifu wa amani. Hatutakubali Watanzania kuichezea amani hii bure, maana sisi Watanzania wenye akili timamu tunaona kabisa mataifa yaliyokubali kuchezea amani yakaanza kuleta fujo za kisiasa na vita, hasara yake ni nini? Tunaiangalia pale Kongo, tunaiangalia pale Burundi, Rwanda, tunaiangalia hapa Kenya, wenzetu hao jirani zetu wana matatizo makubwa ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo yao na familia zao. Kwa hiyo mimi kama raia mwema nakemea mtu yoyote, chama chochote cha siasa kinachojifunganisha na uvunjifu wa amani. Kwa kweli tuacheni amani yetu, tuilinde kwa amani zaidi. Mkome kabisa nyie viongozi wa siasa mnaochochea vita, anzeni nyie kwanza, na sisi ndio.
Constable Kenya,